Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakiaminika kwa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, mmoja wapo ni Alikiba. Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana na kila mmoja akiamini kabisa Alikiba hayupo for accident, bali Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akifanya mziki mzuri, lakini pia akiwa na mashabiki wengi sana ambao yeye kama yeye amekuwa akimwamini Alikiba, lakini pia Alikiba amekuwa akiwaonyesha upendo mkubwa sana mashabiki zake, na ndio maana siku zote amekuwa hawamchoki kabisa Alikiba kutokana na ule ubunifu katika kazi zake, lakini pia na jinsi ya kupanga mashairi, lakini pia melody na kila kitu amekuwa akibamba sana na akionekana ni msanii mzuri sana. So moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisifiwa sana na Alikiba ni Tanasha Donna Oketch, na swala hilo hapo hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch amekuwa akilielewa, kwa sababu tunajua kabisa Alikiba na Tanasha Donna Oketch walianza kufanya kazi before toka katika wimbo ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Nagharamia. So hapo ndipo ambapo combination ya Tanasha Donna Oketch na Alikiba ilipoanzia, na kila mmoja anafahamu kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana mziki mzuri hasa wa Tanasha Donna Oketch. So Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akionyesha kumkubali sana Tanasha Donna Oketch, na swala hilo hapo ni swala ambalo linaonekana wazi, kwa sababu hata siku moja hutakuta Alikiba akimsema vibaya Tanasha Donna Oketch, na hii yote ni kutokana na ile respect kubwa ambayo Alikiba amekuwa akimpa Tanasha Donna Oketch, na hawezi akaenda kinyume na hapo, kwa sababu siku zote Alikiba ameonekana ni mtu ambaye anaelewa kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anatambua jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya kazi kwa juhudi na kwa misingi mikubwa ambayo inamfanya pia Alikiba kumheshimu sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa kikifurahisha sana mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kimekuwa kikifurahisha sana mashabiki wa Alikiba, na watu wakiamini kabisa kutokana na hivi ambavyo wanavifanya Alikiba, basi Tanasha Donna Oketch ataweza kufika mbali sana katika muziki wake, kwa sababu anakuwa na nidhamu na watu wengi wanakuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia amekuwa wakiaminiwa sana kutokana na uwezo wa kuimba, lakini pia kupangilia mashairi. So kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana, na hilo ameweza kulidhihirisha King Kiba Alikiba na kuonekana kama ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate na wakikubali kitu ambacho amekuwa kikifanya Tanasha Donna Oketch. So Alikiba ikumbukwe tu kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na maarufu. So kitu ambacho angeweza kuongea katika mziki kingeweza kuchukuliwa 100%, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo msanii huyu hapa ameweza kutoka mbali na industry hii hapa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana kwa uwezo ama kwa ufanyaji kazi wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wangeweza kutegemea kwamba asingeweza kumkubali kama hivi ambavyo yeye ameweza kumkubali. So Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa na roho ya tofauti sana, na kila mmoja amekuwa akimsifia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye ni bora sana, na kila mmoja akitaka kumwiga vile ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch tumeona kabisa msaada ambao ameweza kuombea watu, lakini pia aliweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi kipande kile kule cha Nairobi. So kitu hicho hapo kinadhihirisha ni jinsi gani ambavyo yeye Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu wa muhimu na amekuwa mtu ambaye akizingatiwa na kila mmoja amekuwa akimuelewa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusaidia watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na yeye mwenyewe ambavyo yupo Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akimwangalia Tanasha Donna Oketch kama mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakiheshimika sana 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 sana. So Tanasha bana, kitendo cha kutokumkubali Diamondplatnumz, hiko kitu ni cha kwake na anaweza akaendelea nacho kwa sababu yeye kama yeye ndo ambaye ana uamuzi kati ya nani amkubali na nani amkatae. So hilo hapo ni la kwake, lakini kila mmoja angetakiwa ampe ule uwezo wa yeye kumchagua mtu amtakaye, lakini watu wasianze kumlazimisha labda arudi kwa Diamondplatnumz, labda hivi na vile. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa yeye hana kitu ambacho kwa sasa hivi anaweza kusema kabisa kwamba amezidiwa na Diamondplatnumz, bali yeye kama yeye ameonekana pia yeye akiwa mmoja kati ya dada ambao amekuwa akifanya vizuri na mmoja kati ya dada ambao wako top siku zote. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimgea ujasiri mkubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni mtu katika watu kwa time hii hapa, na akionekana ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vitu vikubwa sana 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 sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu sana na urafiki wake yeye na Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kwa sasa hivi wakiwa na date na Otile Brown, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anawezekana akiwa anajua kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Hamisa Mobetto na Otile Brown. So watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye sijui ameweza kufanya hivi na alikuwa anajua, lakini unachotakiwa kuamini tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ikiwa na rafiki yake yoyote lazima angekubali rafiki yake awe na mahusiano na mtu ambaye anaeleweka kama vile alivyokuwa Otile Brown. So kitu hicho hapo sio cha kujiuliza sana, bali ni kitu ambacho inabidi apewe uwezo wa kuchagua yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto sio mtoto na ana akili zake timamu, na pale anaona yeye alipochagua ni sehemu ambayo ni ya kweli kabisa na sehemu ambayo kila mmoja angeweza. Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba nina uhakika 100% utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So mtazamaji wangu, kutokana na vitu ambavyo nimeweza kukuambia ama vitu ambavyo nimeweza kufahamisha, usisahau kuweka ama kudrop comment yako hapo chini kwa vyovyote vile, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha ambayo ni ya staha, lakini ambayo itaweza kumfahamisha mtu yoyote yule. Lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia ukisubscribe na kuturn on notification yako utakuwa umetisha sana mtazamaji wangu.